Hatua huwa ni zile zile: seti profile ya jengo, chora misingi au sehemu ambayo itachimbwa, mark sehemu za nguzo, mark vyumba, ruhusu wachimbe msingi. Ukishajiridhisha kwamba nyumba iko set kama inavyotakiwa, imejiposition vile unavyotaka kwenye kiwanja. Michoro hii inawasaidia sana wale wachimbaji kuelewa wanachimba kitu gani. Kwa hapo nimemark choo, nimemark chumba, na baadaye wakichimba watajenga wakijua wanajenga nini. Baada ya kuchimba msingi watajenga msingi. Tumepata kiwanja ambacho kina slope fulani hivi. Kwa huu mkanda unaouona ni beam ya tunaita beam ambayo bado haijafika kwenye plinth level. Plinth level au wengine wanaita ground level ni level sasa ambayo nyumba inaanzia hapo na kuendelea. Kwa hiyo mkanda wa chini uliouona huo ulikuwa ni bado hauko kwenye plinth level. Msingi ni huo unaoendelea. Hapo nilikuwa nimeagiza jiwe, nitaanza kupanga jiwe upande huu wa chini hii jengo kwa sababu limekaa kwenye slope, huku chini nitatengeneza basement. Kwa tunaandaa mazingira ya kupanga jiwe hapo, huko chini kutakuwa na basement, alafu baada ya basement ikishamwagwa tutaendelea na first floor. Vile vile nilivyokuelekeza. Seti nyumba, hii ni site nyingine kama unavyoiona, tuna seti nyumba na yenyewe kwa bahati nzuri au mbaya imekaa kwenye slope. Kwa hiyo ushaweza kuguess tutakuwa na basement. Tayari tumeanza kujenga msingi kama unavyoona hapa. Baada ya kuseti msingi na kuuchimba, tumeanza kujenga. Kama unavyoona msingi unakuwa mrefu kiasi hiki, kwa hiyo unajikuta tumetengeneza basement. Viwanja hivi huwa vinaleta challenge kidogo katika kujenga, lakini sasa kwa sababu kimekutana na madaktari wa ujenzi, wala si hatupi challenge. Tumetengeneza basement alafu nyumba itaanzia level ya juu. Leo nimetaka kuonesha misingi tu, muone jinsi ambavyo watu tuna seti na kuijenga kwa ufupi sana. Wewe tutafute sisi hapa Swahili Units, tuna utaalamu wa kujenga kuliko unavyodhania. Hakikisha unatutafuta.